Ya msingi ya Maralal lina takriban wanafunzi 2000. Miongoni mwao ni wasichana waliookolewa kutoka kwa uozo wa ndoa za mapema sawa na ukeketaji. Laiti utulivu ulio kwenye mabweni haya ungeweza kusimulia kinagaubaga safari walizopitia watoto hawa.
Nataka kuendelea hapa kusoma.
Anna, ambalo sio jina lake kamili, mwenye umri wa miaka 12, anajihesabu kubahatika kuishia mikononi mwa shule hii baada ya wahisani kumleta Maralal mjini kupata matibabu alipoumwa na mbwa. Akiwa na umri wa miaka 8, mzee mmoja alikuwa tayari amempigia upatu kuwa mkewe. Alijipata akivalishwa shanga na wazaziwe, ishara tosha kwamba kulingana na mila za jamii ya Samburu alikuwa ameozwa.
Kukaa kusoma kwa sababu nikirudi hata huko nita nini watanipeana tena, lakini nataka hapa kukaa kusoma nikuwe kama MP.
Anne aliokolewa miaka 4 iliyopita na sasa yuko darasa la 4. Hata hivyo hana pa kupaita nyumbani. Hofu ya kuozwa tena inamlazimisha kusalia shuleni wenzake wanapofunga kwa likizo. Yeye ni miongoni mwa wasichana 43 waliookolewa na walio kwenye shule hii.
Sasa nikimaliza class 8 sijui hata nitaenda aje high school kwa sababu hakuna basi mwenye atanisomesha.
Na japo ufadhili umekuwa changamoto ili kuwawezesha wanafunzi katika shule hii kusoma kikamilifu, maabara ya tarakilishi kama hii iliyofunguliwa mwaka 2011 na shirika la British Council imewafaa walimu na wanafunzi wakiwemo walio na ulemavu mbalimbali.
From these digital devices. And we, the deaf, have been integrated in the school together with the hearing learners. And we are very happy that no matter the class we are in, we are all able to now access learning through the digital content in the digital platform.
Ratio ya wanafunzi 2000 na kompyuta ambayo tuko nazo ni only 20, ni kompyuta chache sana.
Wizara ya Elimu kupitia Waziri Amina Mohamed ikaahidi kiinua mgongo cha shilingi milioni 2, hii ikiwa mojawapo wa njia za kuafikia miaka 12 ya kimataifa ya masomo ya mtoto wa kike kama ilivyoafikiwa kwenye kongamano la mwaka huu la mataifa wanachama wa madola.
In the schools that we visited, we're very encouraged, right, that some of the cultural challenges that exist, including FGM, of course, right, are being handled, right, in a delicate, sensitive manner, but also head on.
15 million girls, half of whom in sub-Saharan Africa, who will never see the inside of a classroom. And we want to make a change. We want to make a difference.
Shule kama hii ya AIC ya wasichana ya Moi zimefaidika na mradi wa Samburu Girls Foundation ambao kufikia sasa umeokoa wasichana 1000 kutoka ukeketaji na ndoa za mapema. Waziri akiwaahidi kitita cha shilingi milioni 5 kujenga maktaba.
It will be natural that once you get a girl, that once the girl attains the age of going to school, the most natural and automatic thing to do is to make sure that that girl goes to school.
Swala la ukeketaji na ndoa za mapema likisalia kuwa donda ndugu miongoni mwa jamii za wafugaji, serikali itahitajika kukaza kamba zaidi katika kuyaimarisha masomo ya mtoto wa kike. Cecily Wakesho, KTN News, kutoka kaunti ya Samburu.
Na barabara kabisa, asante sana. Baada ya taarifa hizo basi ningependa basi kuwatambulisha wanajopo langu hapa. Wanafunzi kwanza ningependa hebu pigeni makofi kuhusiana na kipindi hiki cha leo bwana. Vijana we. Oe. Vijana we. Wasichana we. Maana vijana na wasichana, vijana ni wavulana na wasichana. Kwa hivyo nikisema vijana oe, hata wasichana mseme hoye. Vijana hoye. Sauti utafikiri ni za chura ambao wametoka. Haya basi, mpenzi mtazamaji, ningependa kufahamisha kwamba nina jopo la walimu hapa ambao tutakuwa tutazungumza nao kuhusiana na mada hii ya leo. Tuko na mwalimu Vidija Dalizu kutoka shule gani?
Dalizu, naam. Shule ya Hill mjini Eldoret.
Eldoret. Alafu kando yake ni mwalimu Jacqueline Mshingo.
Naam.
Karibu sana mwalimu.
Shukran.
Mwalimu, mbona leo hujachangamka?
Bi Jacqueline Mshingo kutoka shule ya Nthena, mwalimu mkuu.
Ndio. Asante. Ndugu Tom Kimbaraza, karibu sana.
Nashukuru sana kaka Frank. Mzalendo Tom Kimbaraza.
Mzalendo Tom Kimbaraza.
Naam.
Hili ni jopo ambalo nitakuwa nazungumza kuhusiana na masuala haya, na wao ni walimu ambao wamepitia mengi tu kuhusiana na maisha ya shule za kutwa, shule za mabweni. Kwa hivyo nawakaribisha. Kwanza ningependa nianze na wanafunzi hawa. Wewe uliyeshika kinasa sauti, ningependa unielezee jina lako ni nani na unasoma katika shule gani? Na je, hiyo shule ni shule ya mabweni ama ni shule ya kutwa?
Mi kwa jina langu mi naitwa Johnson Mopel kutoka katika shule ya upili ya Ololaisa. Ni shule ya bweni.
Aha.
Ndio.
Ndio. Kando yako huyo?
Kwa majina, Jina langu ni Joshua Wangai, nimetoka shule ya Ololeza.
Jina lako bwana.
Shule letu ni shule la bweni.
Shule lenu?
Shule letu Kwa jumla.
Ni sawa tu, sawa. Utajifunza ngeli manake katika dau hili la elimu bana lazima tuzingatie ngeli, na vile vile wanafunzi ningependa kuwasahisha kwamba hatuwezi tukasema majina yangu ni, manake kipindi hiki kinatazamwa na wanafunzi, walimu kote nchini, maprofesa wa Kiswahili. Kwa hivyo tusiboronge Kiswahili hapa. Jina langu ni, shule yetu ni, sio shule letu. Nawe haraka haraka basi hivyo hivyo kila mtu.
Jina langu ni Justus Mwindi kutoka shule ya upili ya Olkejuado High School. Asante.
Jina langu ni Edson Ng'ang'a kutoka shule ya upili ya Kisii School. Asante.
Jina langu ni Samanya Gloria kutoka shule ya upili ya Baraka.
Jina langu ni Eunice Njeri kutoka shule ya upili ya wasichana ya Chania.
Jina langu ni Milka Peter kutoka shule ya upili ya St. Angela's.
Jina langu ni John Mwendo kutoka shule ya upili ya Makueni Boys.
Jina langu ni Jeremiah Musyoka kutoka shule upili ya Njiri.
Jina langu ni Awesu Athman kutoka shule ya upili ya Kilifi Township.
Jina langu ni Cynthia Nelly kutoka shule ya upili ya Noonkopir Girls. Asante.
Jina langu ni Samson Jacks kutoka shule ya Kilifi Township.
Jina langu ni John Obindi kutoka shule ya Kanyawanga.
Sasa wewe unaogopa Kanyawanga. Hebu ongea kama mwanafunzi bwana. Hapana, ongea tena. Jina lako nani?
Jina langu ni John Obindi kutoka shule ya Kanyawanga.
Shule ya Kanyawanga. Asante.
Jina langu Jerida Clement kutoka shule ya upili Kaaga.
Jina langu ni Bat Dalacha kutoka shule ya upili ya Chania.
Asante sana, tumemaliza sehemu hiyo basi ya utambulisho wa wanafunzi hao. Kwa hivyo basi ningependa nianze na mwalimu Dalizu. Dalizu, maisha ya mabweni na maisha ya shule za kutwa kuna tofauti hapa, ambapo labda wewe ukiwa mwalimu umepitia mambo haya katika utendakazi wako, unaona kuna tofauti kuhusiana na utendakazi wa walimu pale ama maadili kwa ujumla?
Asante sana kaka Frank. Bila shaka pana tofauti kubwa sana shule ya mabweni na shule ya kutwa.
Ndio.
Kwanza shule ya mabweni tofauti ni nini na shule ya kutwa? Cha msingi pale ni miundo msingi. Hapa nataja nini? Nataja mabweni. Bweni ndilo tofauti kubwa kati ya shule hizi mbili, pamoja na mengineyo kama labda bwalo, ukipenda unaweza ukaita diro. Kwa hivyo bweni liwe pale shuleni, bweni liwe zuri, kwa sababu hao wanafunzi watalala pale. Katika shule za kutwa bila shaka tuna mabweni, hiyo ndio tofauti kubwa.
Ndio.
Kwa hivyo kitu muhimu pale ni bweni, na bweni ni zuri si zuri. Katika vipindi vya awali tumetaja mambo mengi kuhusu usalama. Kwa hivyo bweni lazima liwe salama, mwanafunzi ajihisi kwamba yuko nyumbani pale shuleni, kwa sababu ataishi na wengine pale, atakuwa na malazi mazuri, kama chakula awe na chakula kizuri, mahali pa kulia pia pawe mahali pazuri.
Aha.
Naam.
Bi Mshingo, wewe ni mwalimu mkuu wa shule ambayo ni ya bweni bila shaka?
Bweni pamoja na kutwa.
Kwa hivyo una mchanganyiko. Kwa hivyo basi tutafaidi sana mambo kuhusiana na mchanganyiko wa wanafunzi hao, wale ambao wanakuja tu wanasoma wanaenda nyumbani. Je, wana athari zozote kuhusiana wanapotagusana na wale ambao wanaishi hapa bwenini? Kwa hivyo tuelezee mpangilio wa shule yako iko namna gani?
Katika shule ya Nthena kuna wanafunzi ambao wanatoka nyumbani wakija shuleni, kwa hivyo ni wanafunzi wa kutwa.
Ndio.
Alafu kuna wale ambao hulala pale bwenini.
Ndio.
Kwa hivyo unakuta ya kwamba wale walio pale bwenini tabia zao ni tofauti na wale ambao wanatoka nyumbani pia tabia zao ni tofauti. Utakuta ya kwamba mwanafunzi anapotoka shuleni akienda nyumbani kuna mambo tofauti tofauti ambayo anakumbana nayo pale nyumbani.
Masuala ya teknolojia anakumbana nayo pale nyumbani. Lakini hawa wa bweni, masuala ya teknolojia mara nyingi utakuta tu ni kule kusoma.
Ndio.
Hamna kuangalia zile filamu chafu chafu ambazo wanafunzi wa shule za kutwa wanapata ule uhuru wa kuangalia. Mara nyingi utakuta wazazi hawapo, wale wavyele wakitoka wametoka. Kwa hivyo mtoto pale anapata muda wa kufanya nini? Wa kupekua pekua ile tarakilishi ama vile vifaa vilivyo pale nyumbani. Lakini shuleni kuna vile vidhibiti. Tunahakikisha ya kwamba ikiwa atatumia tarakilishi basi anafanya nini katika ile tarakilishi.
Ndio.
Ikiwa kama ni wanataka kuangalia vipindi pale kwenye runinga, tunawapimia. Lazima asubuhi, kama ni asubuhi ni taarifa, ama kama ni saa 7 ni taarifa.
Kama ni Jumamosi ni dau la elimu.
Kama ni, kwa hivyo ni vipindi ambavyo ni vya mafundisho, si vipindi tu alimradi kipindi, vile vya
Ndio. Kwa hivyo dau la elimu mnatazama pale shule.
huwa tunatazama lazima kama ibada, kwa sababu mara nyingi niko pale nikichangamkia masuala tofauti tofauti ya elimu.
Ndio. Asante sana. Kwa hivyo ndugu Tom Kimbaraza, uko katika shule ya Nakuru High. Ile shule ni bweni ama ni ya kutwa?
Ni ya bweni.
Aha.
Nakumbuka ilianzishwa mwaka 1927.
27. Da, shule ya kitambo kweli.
Lakini nimefunza pia shule za kutwa.
Ehe.
Kati ya shule 6 ambazo nimefunza, shule 2 ni za kutwa, alafu 4 ni za bweni.
Ah.
Na tunaona kuna tofauti kuu sana kati ya walimu na wanafunzi ambao wanafunza hizi shule tofauti. Maanake ukiangalia, tuanze kwanza na walimu.
Eh.
Iwapo unafunza shule ya bweni, kuna majukumu fulani ambayo unapewa. Kwa mfano, we unasimamia jumba fulani, na wasaa ambao pia au muda ambao unastahili kuwa shuleni ni mwingi kuliko wale ambao hufunza shule ambazo ni za kutwa tu pekee. Maanake itakulazimu baada ya chachio wewe ubaki huko hivyo, wanaposoma usiku uhakikishe kwamba wanasoma vizuri wanapoenda kulala. Na utapata kwamba wengi wa walimu huishi skulini ili kuhakikisha kwamba usalama wa hawa wanafunzi uko sawa. Na pia asubuhi huamka mapema, wanapoamka kwenda madarasani kwenda kusoma, kudurusu asubuhi, lazima mwalimu mmoja au walimu kadhaa wawepo kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wako salama, ikilinganishwa na wale walimu ambao hufunza tu shule za kutwa, ambapo hao wanastahili kufika shuleni saa 2.
No.
Mimi hapo nimeamka saa 10. Kwa miaka kadhaa mimi nimekuwa nikiamka saa 10 nikiwa boarding master Alliance High School, unaamka saa 10, unalala kitu saa 4 ama saa 5 kuhakikisha kwamba
Kwa hivyo umekuwa ni kama sehemu ya wanafunzi tena. Mwalimu, unajua umenikumbusha jambo fulani kwamba kwa mfano siku moja nilikuwa nazungumza na bwana mmoja ambaye ni askari jela.
Naam.
Akasema kwamba I Frank bwana, mimi pia ni kama mfungwa tu, manake niko na wale wafungwa kila mara.
Naam. Kwanza mimi naamka mapema kuliko wanafunzi, na unahakikisha kwamba wao wamelala kwanza ndio uende kulala. Na pili pia ukilinganisha wanafunzi ambao wanasoma shule za kutwa na za bweni, utapata kwamba wale ambao wanasoma katika shule za bweni wanajifunza mambo mengi sana.
Ndio.
Wakishamaliza masomo yao kidato cha 4, huyu mwanafunzi kujitegemea ni rahisi sana. Akiishi peke yake hatakuwa na wakati mgumu hivi. Tulipokuwa tunaenda katika vyuo vikuu, unapata wale wenzetu ambao walikuwa wanatoka shule za kutwa wana matatizo sana.
Za kutwa.
Hata kulala tu, kupanda tu kwa kitanda juu tu anaona ni jambo gumu sana tu. Ama hata viatu tu unaona tu mwingine tu anachukua viatu anaweka kwenye kasha bana, kwa box hapo hivyo.
Kupanda juu.
Anafikiria watu watamuibia tu hivyo. Hana uhuru hivyo. Lakini yule ambaye ako katika shule ya bweni ana uhuru, ametangamana na wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, anajua kujitunza, mambo kama kuosha.
Mwalimu. Ndio.
Unajua wengi ambao huenda nyumbani, wanafunzi wengi hata kama ni shule za upili, huoshea, huvuliwa nguo, wanaoshea kule nyumbani hivyo.
Ndio.
Kila kitu anafanyia, hata wengine wanapigiwa viatu rangi, lakini mwanafunzi akiwa katika shule ya bweni anajifunza mambo mengi sana.
Anajifunza uwajibikaji.
Na kando na masomo tu anakuwa ni
Kwa hivyo Mwalimu Vidija Dalizu. Kwanza wewe ni mwenyeji wapi bwana?
Mwenyeji Mkenya kindakindaki, Mkenya kindakindaki tu.
Wapi hapa Kenya? Manake jina bwana la nikanganya ndio Vidija Dalizu.
Mbona kwamba hujalizoea, lakini lipo.
Lipo.
Ili jina latoka hapa maeneo ya kina Mshingo hapa.
Usitaje sana, taja taratibu.
Sasa mwalimu, nielezee mchango wako kuhusiana na maisha ya bweni na maisha ya kutwa katika shule zetu.
Naam. Aha. Aha.
Una lipi la kuchangia kwamba je, huyu mwanafunzi ambaye yuko katika shule za kutwa ana changamoto zipi?
Wanafunzi ambao wako katika shule za kutwa kwa hakika wana changamoto tele sana. Mwanzo ule wakati ambao wanao na walimu shuleni ni kidogo.
Ndio.
Wajua pana utaratibu, pana ratiba ya shule za mabweni.
Naam.
Umesikia alivyotaka damu mwenzangu Tomkins kwamba mapema saa 11 wako darasani hadi labda saa 3 usiku darasani. Lakini yule mwanafunzi wa kutwa atarauka mapema, shughuli mbili tatu pale nyumbani, alafu aanze safari kuja shuleni.
Ndio.
Wale tayari wako shuleni, kwa hivyo yeye amepoteza muda tayari. Kurudi nyumbani jioni, labda ni hali anga si nzuri, mvua, kama ni mijini, msongamano wa magari, atafika kuchoka, amechelewa.
Kweli, kweli kabisa.
Afike nyumbani pia mambo mengi ya kijamii pale nyumbani. Huenda umeme haupo, yule mwanafunzi ana kazi za ziada hatazifanya. Labda purukushani kidogo, chakula hakipo, matatizo mengi. Kwa yule mwanafunzi wa kutwa ana changamoto tele ukilinganisha na yule mabweni ambaye sasa kila kitu kiko shwari, utaratibu wa shule upo, ana hakika kwamba atakula, kama labda pana giza mbwi, umeme haupo, shule itafanya lolote ambalo litawezekana mwanafunzi yule apate umeme. Lakini pale nyumbani kama mafuta ya taa hayapo, potelea pote, mwanafunzi anataabika tu.
Basi.
Kwa hivyo patakuwa na tofauti kubwa sana kielimu.
Aha.
Utapata yule wa shule ya kutwa ana changamoto nyingi ambazo anazipitia ukilinganisha na yule mwanafunzi wa mabweni. Na pia mambo ya kijamii pia, tofauti za kijamii zipo.
Ah, ningependa. Ndio. Ndio.
Tofauti labda wazazi wa vile kidogo wamekosa kuelewana hapa na pale, ama jamii imevunjika, imevurugika kidogo pale.
Aha. Aha, kweli.
Yule mwanafunzi anapofika pale hajui ataegemea wapi, atamkimbilia nani. Basi anadhoofika, mawazo mengi, masomo yake yanarudi chini sana.
Ni kweli. Mwalimu, umetaja jambo ambalo ni muhimu sana. Ndiposa ningependa basi kuwarushia wanafunzi hawa. Sana sana ningependa mtoto wa kike, mwanafunzi wa kike hapa achukue kinasa sauti. Msichana yuko pale, mrushie. Aha. Ningependa utuelezee kwamba wewe ukijilinganisha na mwenzako wa kike ambaye yuaenda katika shule ya kutwa, anapotoka kati ya shule na nyumbani, hapa katikati unafikiri anakumbana na changamoto zipi? Jina lako nani?
Jina langu ni Samanya Gloria kutoka shule ya Baraka ya Upili.
Naam. Naam.
Changamoto anazopata mwanafunzi aliyekuwa katika shule ya kutwa kutembea nyumbani hadi shuleni ni kama hali ya kubakwa.
Ndio.
Kama nyumbani, kutoka nyumbani kwao hadi shule, labda kuna misitu hapo na hangejua ni nani angekuwa huko, mtu mzuri ama mbaya. Sasa ataweza pata kisa cha kubakwa.
Aha. Huyo Eunice ambaye yuko hapo jirani yako, hebu naomba pia achangie katika hilo swala ambalo umeelezwa kuhusiana na hatari ya kubakwa
Naam, jina langu ni Eunice kutoka shule ya upili ya Chania na matatizo yenye wanafunzi wa shule za kutwa anaweza pata, utapata kuwa hali ya anga pia inaweza kuathiri, maanake kutoka nyumbani hadi shuleni huenda ikawa kuna daraja pale, mafuriko yakazidi, lile daraja likavunja.
kutwa.
Se yule mwanafunzi kufika nyumbani tena itakuwa ni usiku. Usiku ukiwadia, kuna mambo mengi sana maovu hufanyika na hutendeka usiku. Sa yule mwanafunzi maisha yake huwa katika hali ya hatari kubwa. Manake pia wabakaji, wezi hupita wakati wa usiku. Kwa hivyo yale mambo yanaweza yakampata.
Maanake Eunice, unanikumbusha kuhusiana na swala hili la hao wahudumu wa bodaboda ambao mara nyingi ndio wanawasafirisha wanafunzi kutoka shuleni hadi majumbani mwao.
Naam.
Hao wana bodaboda pia ni tatizo kidogo.
Waweza kupata kuwa mwanafunzi atadhani ako katika mikono salama akibebwa na yule mtu wa bodaboda amfikishe nyumbani kwao. Lakini yule mtu umemwona tu hapo, humjui, hujui kwao, hata jina humjui, huenda akakutendea maovu pia, ama akakupoteza njia tu, akuwa ametenda jambo la uovu. Lakini akichunguzwa huyo mtu hata huenda akawa hajulikani, waona.
Naona hata huyu jirani yako pia anasema kwamba anafikiana nawe, kwa hivyo ningependa pia achangie. Hebu mpe kinasa sauti, mpe. Jina lako nani toto?
Naam. Naitwa Milka Peter kutoka shule ya upili ya St.
Ndio.
Angela's Girls Kitui. Katika hili jambo la wanafunzi wa kutwa, ni tatizo kubwa kwa sababu kutoka nyumbani kwao kwenda shuleni, wakati mwingine unapata hao wanafunzi wanatakikana kufika shuleni mapema. So unapata wanaamka mapema. Sasa hiyo wakati wanaamka ni usiku, wengine wanatembea na usiku sasa. So unapata wakifika shuleni kuna tatizo hapo kwa njia sasa wakienda shuleni. Sasa hii inaweza wafanya wapatwe na hatari fulani kama vile kubakwa. Hiyo tena unaweza kuwa nataka kubebwa na hizo bodaboda. Sawa, vijana wa bodaboda wengine si wazuri. Saa unapata wanakuelekeza mahali kubaya ama wanakuelekeza mahali saa wanakufanyia, wanaweza kubaka hivyo. Alafu tena usiku kama tuseme kuna vile mnachelewa shuleni sasa. So unapata kuna tatizo tena ya kwenda nyumbani. Sasa unaweza enda usiku, patana na wanyama, pia wanyama wanaweza kuathiri pia.
Makofi kwake Milka. Asante. Wacha nirudi sasa katika jopo langu hapa. Hapa tuna mwalimu ambaye ana tajriba ya kuishi na wanafunzi wa kike, na ningependa basi Bi Jacqueline Mshingo utuelezee kwamba wewe ukiwa mshikadau pale katika kuwatunza wale wasichana na wewe ni mlezi wao moja kwa moja pale, tuelezee kwamba ni hatua zipi ambazo unazichukua ili kuhakikisha kwamba mtoto yule anatunzwa vizuri, ili afurahie maisha ya bwenini, ili maisha yake yawe tofauti na yale ya yule wa kutwa. Akienda yule wa kutwa, umesikia walivyotaja, ana changamoto si haba.
Alivyosema Mwalimu Frank, mimi hulala pale shuleni na wale wanafunzi wa kike, na mara nyingi nawasikiliza, nawaelekeza, nawatunza.
Ndio.
Sitaki kusikia labda ama nione ya kwamba kuna mtoto wa kiume ama mfanyikazi wa kiume amepita hapo karibu na hilo bweni. Jicho langu ni jicho ambalo kila wakati nawaangalia. Na masuala mengi ama matatizo mengi walionayo pale bwenini nayashughulikia. Ikiwa labda msichana labda anakaribia siku zake za hedhi, anaumwa na tumbo, anakuja ananielezea, alafu namuelezea jinsi ya kufanya, ama kama labda sodo zake zimeisha, nahakikisha zile ambazo ziko ofisini nampa atumie. Kwa hivyo mimi nikiwa pale ni kama mama mlezi. Ni watoto wangu na hamna siku hawatakuwa watoto wangu. Nawaelekeza kila kukicha. Asubuhi tunapodamka sisi huamka saa 10:30, kisha wajitayarishe, alafu tuelekea darasani. Darasani pale wafanye shughuli zao, mwalimu mimi mwenyewe niko pale kama mwalimu na waelekeza pale darasani. Mimi hufunza somo la Kiswahili darasa la 8. Kwa hivyo nachangamkia masuala mengi pale kutoka tukiwa pale darasani, naangalia ikiwa kama mtoto labda anaumwa na kichwa, ameshindwa kuamka asubuhi, lazima nijue kwa nini mtoto huyu hajaja darasani, tatizo lake ni lipi. Kwa hivyo nahakikisha amepata zile tembe ama dawa ambazo zitamsaidia. Kwa hivyo mambo ni mengi. Ikifika Jumamosi kuna kule kufua nguo zao, na wasimamia tu pale. Wafue nguo, wamalize kufua nguo zao, wazianike, alafu tukimaliza twende uwanjani waende kucheza. Niko nao mara kwa mara wale wasichana. Kwa hivyo nawaelekeza kwa kila jambo kama mama mlezi pale.
Lakini mama mlezi, basi naomba nikuulize kwamba pamoja na kwamba una wale wanafunzi, maanake ulisema una makundi mawili ya wanafunzi, kuna lile kundi la wale wanafunzi wa kutwa, wale wa bweni. Lazima pia uwe na usawazisho wa unavyowahudumia wote, ili angalau uwe mama ya kila mmoja wao. Je, wale wanapokuwa wanakwenda nyumbani, unawapa maelekezo fulani kwamba jamani, mnapokuwa mnatoka, pamoja na kwamba mnaenda nyumbani, muwe hivi na hivi na hivi? Hebu nielezee kidogo.
Wakiwa pale shuleni nawaelekeza pia, nawazungumzia hao wasichana watoto wa kike.
Naam.
Katika magari ya usafiri wakielekea nyumbani, wahakikishe ya kwamba wale kondakta wasiwanyemelee wakiwaambia kwamba hutalipa, kwa hivyo lazima nitakubeba bure.
Naam.
Na unajua cha bure chaumiza. Kwa hivyo huwa nawaeleza kwamba hivyo vya ubwete.
Kweli. Cha bure cha umiza. Wanafunzi mmeambiwa nini? Hebu rudieni. Rudieni. Hamjarudia, hebu rudieni.
Cha bure cha umiza. Ushapewa ushauri na saha na mama hapa.
Vitu vya ubwete si vizuri. Siku zote mwanamume anapokupa cha nini kitu cha ubwete ujue utalipa. Pale mwishowe lazima utalipa, na malipo yake ni machungu, si malipo mazuri. Kwa hivyo hapo kila wakati nawaeleza wanapoingia kwenye hao magari ya usafiri wahakikishe ya kwamba kama alipewa nauli alipe ile nauli, ahakikishe amefika nyumbani vizuri salama salmini. Anapofika.
Mshingo, katiza hapo. Naomba kinasa sauti kiletwe hapa. Kinasa sauti kwa huyu binti hapa. Haraka bana, harakisheni jamani. Umesikia cha bure?
Chaumiza.
Rudia.
Cha bure chaumiza.
Tena.
Cha bure chaumiza.
Amesema nani? Mwalimu Jacqueline Mshingo, si ndio? Sasa hebu tuelezee kwamba ni mambo gani ya bure ambayo unaweza ukakumbana nayo wewe unapotoka shuleni kuelekea nyumbani?
Kama vile sasa yeye alisema kwa mfano kondakta anaweza kukupatia, yani kukuambia upande gari bure uelekee kwenu. Sasa kwa yeye ako na maoni gani ambaye alikuambia upande gari bure na kumwambia huyu? Ni kwa nini? Kwa sababu kuna jambo, yani anataka kufanya kitu. Sasa hiyo kwa vile anataka hiyo kitu ifanyike, ni lazima amwambie huyu msichana apande bure.
Ndio. Bure.
Sasa ukipanda bure na ukubali, lazima ukubali hiyo maoni yake kwa sababu umeshatende nini. Sasa hiyo ni nipe nikupe. Ushakupatia.
Nipe nikupe. Oh, oh.
Sasa yeye sasa kwa vile yeye ashakupatia gari bure na ushapanda, huwezi kataa vile atakuambia. Kwa vile hukumuuliza ni kwa nini nipande bure. Ukikubali kuna kitu inafuata.
Jina tena?
Bahati Daraja.
Makofi kwa Bahati Daraja. Bahati Daraja ametupa daraja ya kuelekea sasa katika mapumziko mafupi, manake kipindi kimenoga. Maisha ya bwenini na maisha ya shule za kutwa. Umeshawasikia walimu hapa wanazungumza nini, wanafunzi pia wanatoa dondoo baada ya dondoo, vidokezo ambavyo kwa kweli lazima tuvitilie maanani. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali. Kipindi cha Dau la Elimu kinarudi hivi punde.